Now our structure will be looking like that. Structure yetu itakuwa hivi kama inavyoonekana hapa. Nimeweka katika simple structure, simple form ambayo kila mmoja anaweza akaielewa. Sasa wakati amecomplete ile wave 1 and 2, alitembea katika constellation ndogo ambayo ilikuwa ina count ya wave ABC, na kisha akaendelea, ambayo hii ilikuwa ni correction ambayo akatengeneza impulsive ndogo ya kumaliza wave 3 na 4. Kisha tunategemea kwamba hapa tutaenda kupata wave 5, kisha tupate correction ambayo ina wave A, B, C ndani yake, kisha tuende katika main zone ambayo ipo kule juu, ambayo tunasema ni resistance supply zone ambayo ipo kule juu kabisa. Hiyo ndio ninachotegemea kukiona kwa AUD USD. Kwa hiyo naomba kila mmoja kwa wakati wake, kwa weekend hii, wakati wa Pasaka ambao tunaishi katika upendo wa ufufuo wa Yesu Kristo, kila mmoja atakuwa anatafakari huku akiangalia market yake itakuwaje, na pasina shaka macho ya roho yatakuwa yapo safi kwa ufufuo wa Yesu Kristo, na pia akili itakuwa ipo safi na utapata tafakari njema katika biashara yako, kwani ndiyo inayokufanya upate kipato kwa siku zote, uishi ufanyaje, na tupo katika dunia hii ili tuishi. Sasa tutafakari hili wakati tunaitafakari biashara yetu inayotufanya tuishi katika huu ulimwengu wa sasa. Nimemweka hivi na kwa kila mmoja bila shaka ataenda kuona kwa wakati wake ni nini cha kufanya ili maisha yaendelee. Kwa hiyo niwatakie tu Pasaka njema. So subscribe ili upate update zaidi kwa wakati mwingine. Asante na kushukuru na weekend njema.